Nikamwambia mzee kuna umbali gani? Mzee akasema kuna umbali si kitoto. Nikamwambia mzee kutembea hatuwezi, akasema mtafika mmechoka, mtafika sasa hivi. Mtachoka sana, mnaweza mkafika usiku. Basi nikamwambia mzee tuitie vijana. Mzee kweli atuitia pale vijana, akazungumza nao. Wale vijana wakasema tuwape 10,000 kutubeba wote wawili.
10,000. Palikuwa mbali.
10,000 kutubeba wote wawili kutupeleka hicho kijiji. Palikuwa ni mbali kishenzi. Basi tukaanza safari huo muda wa saa 6 sasa. Sasa bahati nzuri yule mzee alimpigia simu yule mzee wa Saragana. Akawa amempigia akamwambia kwamba kuna vijana wangu na watuma hapo wanataka 1 2 3, naomba wasaidie. Unaona? Kwa hivyo yule mzee akasema bana, mimi nawatakieni safari njema, Mungu awasaidie, kama mkipata basi mfanikishe matamanio yenu. Kweli wale jamaa wakanyonga baiskeli kishenzi, yani tulikuwa tukifika kwenye milima tunashuka. Wanasukuma baiskeli, tukifika kwenye mteremko tambarare ndo tuna shughuli inaanza.
Unapanda.
Na ilifikia sehemu mpaka nikahurumia, yani mpaka nikaona 10,000 ni mwadhurumu, ni ndogo.
Ni ndogo.
Lakini sasa sikuwa na namna kwa sababu nilikuwa sina hela. Kwa sababu ni 25,000 nilikuwa nimebaki nayo, nilivyo hapa 10,000 nikabaki na 15,000 mfukoni. Ningetaka kuongeza lakini nikasema sasa na sisi tutabaki na nini? Basi Mungu saidia, pale Saragana tumefika saa 11. Yaani tumetoka saa 6 hapo Bukima, Saragana tukafika saa 11 hiyo jioni. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya tumefika pale kwa kuna mnada hapo kijijini.
Okay.
Na tumefika pale tukakuta kuna watu wengine wanafunga funga biashara, si unajua ile jioni ndio mida mida na nini, wanamalizia, wengine wanafunga, wale wa mbali mbali, wengine bado wanaendelea kupiga mzigo.
Watu wanamaliza.
Sasa tulipofika pale nikampigia yule mzee sasa simu, kwa sababu namba yake mzee kuna muda alikuwa anawasiliana kwenye simu yangu, namba yake ilikuwepo na nilikuwa nimeisave. Nikampigia sasa yule mzee. Nilipompigia yule mzee alipopokea simu akaongea kama, yani ni mtu alikuwa anaongea kama amelewa yani. Nikamwambia dogo, mzee huyu tutawezana kweli huyu? Mbona kama kalewa yani? Mko wapi vijana? Anaongea sauti ya kilevi. Nikamwambia mzee, tumeshafika hapa Saragana, tuko maeneo fulani. Akasema nisubirieni hapo hapo nakuja kuwachukua. Kweli tukasubiri pale, bahati nzuri akawa amefika pale akatuchukua. Yaani alivyokuwa anaongea na alivyomuona ni mlevi kishenzi, ameshakunywa pombe. Sasa nikamwambia dogo, mzee huyu kweli kwa hali hii. Basi yule mzee akatuchukua. Mnadani tuko hapo sasa. Kumbe inaonekana amefika hapo mnadani muda mrefu akawa anapiga vitu na rafiki zake. Unaona? Yeye alikuwa aishi hapo, alikuwa anakaa hapo Saragana lakini sehemu nyingine huko nje, milimani huko nje ya mji.
Kwa pembeni kidogo.
Unaona? Basi tulipofika pale tukaingia kwenye kibanda kimoja, tukawakuta amekaa yeye na rafiki zake, wengine wanapiga hapo kiruga na nini, wanaongea wanafurahi kishenzi. Wakotoa yale mavikombe makubwa, sio ya mbege, sio ni machicha yako mezani, mzee wanapiga vitu. Unaona? Sasa sisi hatukutaka kukaa mle, nikamwambia dogo, hebu tutoke kidogo tukae pembeni. Unaona? Basi tulipotoka pale kukaa pembeni, sasa kumbe yule mzee kuna mama muuzaji wa zile pombe akamwambia kwamba unaona wale vijana wangu, wale ni vijana wangu kabisa yani. Yaani mzee sasa anajisifia sisi yani watoto wake, unaona kwamba lete pombe, lete pombe, yani hao watoto wangu watakupa hela, wewe lete pombe.
Watoto wake. Mtalipa nyie.
Mtalipa sisi. Sasa yule mzee mwanangu kumbe pombe kaagizia na rafiki zake, yani raundi na marafiki zake tuwakuta pale, mzee akapiga.
Na marafiki zake.
Sasa mimi sina hili wala lile na dogo. Tumekaa pale tunashangaa, mida inaenda sasa, mida kama saa 12 hivi, saa 11 kuelekea saa 12. Yule mama sasa muuzaji akawa amefika pale. Mimi kwa hata sijui. Akanishika, akanigusa bega, kijana. Nikageuka nikamsalimia, shikamoo. Akasema marahaba, naomba unilipe pesa, mimi nataka kuondoka. Nikashangaa, mama nikulipe pesa? Pesa ya nini? Mama ananiambia wewe si babako yule pale amekunywa, ameagizia.
Babako amelewa, amekunywa.
Babako amelewa, amekunywa pombe, amesema utalipa. Nikamuuliza yupi? Akanionyesha yule mzee. Kiukweli nilichoka. Sasa nikawa najiuliza huyu mzee anawezaje kunywa pombe? Kama tusingekuwa na hela ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Hapo ameshani point mimi. Nikamuuliza mama ni shilingi ngapi? Yule mama akasema mkunywa 3,000. Bahati nzuri kwa walikuwa wamepiga pombe nyingi, yani wewe fikiria raundi yote wamezungusha, sio ilikuwa kama si safari ngapi, lakini kwa 3,000. Nikashukuru Mungu. Nikamuuliza 3,000 wewe. Nikampa yule mama kwenye 15,000 ilikuwa imebaki, nikampa 5,000. Nikabaki kwa alivyoturudishia 2,000 ikabaki 12,000.
Yeah.
Kwa sasa kwenye 12,000 nikampa dogo 2,000, nikamwambia kanunue miwa ya buku. Unaona, kwa sababu nilikuwa na miwa kishenzi. Dogo akaenda pale akaja na miwa, rundo la miwa, miwa kama mitatu mikubwa, imekatakata vipande kwa iko rundo.
Ya buku. Kwa hiyo ikabaki buku. Kwa mfukoni ikabaki na buku 11.
Okay.
Tukaanza kutafuna ile miwa pale. Sasa nilikuwa namuuliza dogo, huyu mzee mbona kama anatuchelewesha? Linaelekea giza, watu wanafunga hapa, sisi tunafanyaje? Kwa hiyo ikabidi nimpigie simu yule mzee sasa wa Bukima. Nikamwambia mzee, tumefika hapa lakini hali tuliomkuta nayo mzee kalewa.
Ni hivi na hivi.
Mzee akasema hebu mpe simu niongee naye. Kwa hiyo nikampelekea simu, akaanza kuongea na yule mzee. Sasa inaonekana yule mzee wa Bukima akawa anamtukana kishenzi.
Ah.
Wakawa wanaongea Kiruga tu, yani inaonekana anamwambia na nini, watu wamefika hapo na leo. Yani kuna mambo nafikia alikuwa anamtukana na nini. Akawa ametega tu sikio hivi amekaa hata ajibu. Sasa baadaye sikutaka hata kumuuliza yule mzee. Sasa baadaye sasa mzee tunafanyaje? Yani hata ajibu. Yani unaona kabisa mtu kalewa, ni chakali, hawezi. Nikamwambia dogo, hapa tumeingia msituni. Hapa huyu hakuna atakatujibu hapa. Yani hapa mzee tumejichanganya. Nikamwambia dogo, sasa tunafanyaje? Nikamwambia hapa tuanze safari ya kurudi Bunda. Yani haya magari haya yalikuja hapa mnadani ndio tutakayorudi nayo, tutauliza wanarudi wapi.
Okay.
Naamini hapa hakuna gari litakalokosa la Bunda. Basi nikatoka pale nikajiongeza, nikamfuata dereva mmoja. Nikamuuliza dereva, nikamuuliza kwanza, nikaongea naye pale na nini, alikuwa ananizidi, nikamsalimia, nikamwambia mwanangu, kutoka hapa mpaka Bunda ni umbali gani? Kwa jamaa akasema sio chini ya kilomita 30.
Ah, ni parefu.
Nikawaza kilomita 30 tutatembea leo tutafika. Nikarudi nikamwambia dogo. Jamaa akasema kilomita 30. Akaniambia brother ni mbali. Nikamwambia sasa dogo tunafanyaje? Kwa sababu giza linaingia, hatuna mwelekeo. Yule mzee haeleweki. Anaweza akaenda hata kulala kwa marafiki zake huko. Yaani sisi tulifika pale ni kama tena hana muda na sisi sababu ya pombe. Hata vile yule mzee wa kule Bukima alikuwa ametushauri akatuambia, sasa nyinyi wanangu angalieni cha kufanya kwa sababu huyo mzee hali yake mmeiona. Kwa nyinyi angalieni cha kufanya. Yule mzee kwa sababu ni tulishatoka kwake, hakuwa tena na muda na sisi. Sasa nikarudi tena kwa yule dereva. Nikamuuliza kwani brother nyinyi mnaenda wapi mkitoka hapa? Yule dereva akasema sisi tukitoka hapa haturudi huko mnapotaka nyinyi Bunda. Sisi tukitoka hapa tunaelekea sehemu moja inaitwa Kiabakari. Kesho kuna mnada. Unaona? Yaani sisi tunapiga minada kwa minada, yani haturudi ya. Sasa nikamuuliza sasa kwanza nisikitika kishenzi, nikamwambia sasa dogo, wanaenda Kiabakari. Nikamuuliza Kiabakari ni wapi? Dogo akaniambia Kiabakari Kiabakari brother si mbali na hapo Bunda. Yaani tukifika Kiabakari tutapata magari ya wapi? Ya kwenda Bunda. Lakini dogo akaniuliza, lakini brother, kwani wewe brother umechoka kutafuta hela? Mbona tuna siku mbili sijui tatu? Umechoka kabisa kutafuta hela? Nikamwambia dogo sijachoka. Sasa kama hujachoka brother, unawaza vipi kurudi Bunda? Unajua ilikuwa nafikia sehemu mpaka nachoka. Lakini sasa kwa sababu ya na dogo ananitia tena moyo, morali unapanda tena.
Anakupa morale.
Nikamwambia basi dogo haina shida. Nikafika pale kwa dereva nikamwambia dereva, sisi tunataka kwenda Kiabakari, utatubeba kwa shilingi ngapi? Yule dereva akaniambia magari yanayobeba watu wadogo zangu huwa yanatangulia na mengi yameshatangulia. Kama magari yanayobaki nyuma mara nyingi ni magari ya mizigo, na hatuwezi kubeba watu na mizigo kwa sababu barabarani mwa kuna askari wanatusumbua, unaona. Nikamwambia brother tusaidie, hatuna namna, sisi tunataka tufike Kiabakari afu tuangalie usafiri turudi Bunda. Akaniambia basi haina shida, nipeni 6,000. Kwa hiyo nikampa 6,000 kwenye 11,000 tukabaki na buku 5.
Hatari.
Unaona? Sina hela sasa hapo, ni buku 5 imebaki. Yaani pesa zote nazotoa nazihesabu na kumbuka yani. Sasa imefika wakafunga funga hapo, jamaa kuna sehemu akawa ametutafutia, ilikuwa ni fuso. Akatuambia ni fuso imewekewa mavyuma na nini, akatuambia nyinyi kuna mahala kwa mtakaa hapo. Mkikaa hapo hamtaonekana. Sasa kwa sababu safari ilianza saa 1 sasa kuondoka hapo kijiji cha Saragana kwenda Kiabakari. Na ulikuwa usiku, nikamwambia dogo, sisi misosi yetu leo ni miwa, tutashindia miwa hapa. Kwa sababu hatuna pakula, hatuna pa kwenda kulala, tutalala kwenye gari, tutakula miwa hii ndio kama msosi.
Sawa sawa.
Kweli usiku tukaanza kutafuna miwa hiyo, ilikuwa ni mingi, tafuna mpaka meno yanauma, lakini mtafanyaje ndio msosi? Tafuna tu maji yaje tumboni angalau yashike tumbo. Safari ikaanza, tukafika Kiabakari mida kama ya saa 6 usiku.
Okay.
Usiku sasa tumefika pale kuangalia, mimi nikachukua kale kasimu kangu nikakawasha nikaangalia ni saa 6. Sema dogo tunaenda wapi? Dogo akaniambia tulale kwenye gari mpaka asubuhi. Tumelala kweli brother, ilivyofika asubuhi mida kama saa 12 yule dereva akaja kutushtua, tulikuwa tumepitiwa kabisa. Akatuambia hesabu amkeni, yani tuna kwa sababu aliliwasha gari. Kwa sababu ndo safari sasa nataka kuanza kuelekea kwa vijijini kwa ajili ya mnada. Tunaondoka hapa muda si mrefu. Kwa hiyo ikabidi tushuke kwenye gari.
Nilishuka kwenye gari, mimi akili yangu ilikuwa sasa ni kurudi Bunda. Kwa sababu sasa nikamwambia dogo, pesa hatuna. Hizi nguo nilizonazo mwanangu tushatembea mpaka jasho sasa zinanuka jasho. Unaona? Tunafanyaje? Dogo akaniambia brother, hiyo pesa tunaenda kutafuta huko ni zaidi ya hizo nguo na pesa hiyo na jasho yani, na zaidi ya kunuka jasho. Wewe tukomae. Dogo bana akanipa morali. Akaniambia bana, unajua hapa Kiabakari hapa kuna vijiji. Hatuwezi kukosa vijijini waganga. Tutapata tu brother, wewe tujitose. Dogo na kweli alikuwa na moyo. Nikamwambia basi dogo haina shida. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa mkubwa nikasema nikimkalisha dogo tamaa nitaonekana mtu wa ajabu. Alafu mwenyewe alikuja mpaka Mwanza kunifuata na nini, nitaonekana sina hekima. Basi sasa ilivyofika asubuhi sasa mida ya saa 1 ndo kuna pambazuka, jua linaanza kutoka toka. Tunaotaota jua pale angalau baridi liishe. Unaona? Nikamwambia dogo, hebu tutafute sehemu tunywe hata chai, kwa sababu mimi na njaa. Sasa dogo akanishauri akaniambia, brother, chai haitakaa tumboni. Hapa Kiabakari wanauzauza ndizi. Kipindi hicho kweli tulikuta wanauza mandizi kishenzi yani. Ndizi za kuiva hizi, ndizi za kutosha nyingi. Wengine wanauza sio karanga, nyanya ndio usiseme yani. Za kutosha. Yani lile eneo kwa kuna wafanyabiashara wengi yani. Sasa kuna mama mmoja akawa anauza ndizi amebeba kwenye kibeseni, kibeseni kikubwa yani. Tukamuuliza mama, ndizi unauzaje? Yule mama akasema 2500. Sasa kidogo nikarudia tena kumuuliza kwa nikajua huyu mama labda kasahau au labda amechanganya bei. Zile ndizi zilikuwa nyingi. Thamani ya pesa aliyoitaja na ndizi haviendani. Nikamuuliza mama, ndizi unauzaje? Mama akasema wanangu nauza 2500. Kaambia mama, ndizi zote 2500. Akaniambia mbona tena hizi ni za kawaida? Zile ndizi mwanangu zilikuwa za kutosha, nyingi, afu kubwa, afu tamu, unaona.
Nyingi.
Sasa nikamwambia dogo, nikamwambia kuna duka moja nilimtuma, nikamwambia aende akanunue mifuko ya Rambo. Akaenda akanunua mfuko wa jero wa Rambo. Aliponunua mfuko wa jero, nikamwambia nichukulie na vocha. Sawa? Kwa ajili ya kumpigia mama, kwa ajili pia kuwasiliana na yule jamaa yule Gachui yule.
Gachui.
Unaona? Kwa hiyo kwenye 2500 kwa imebaki kabaki buku. Si unanielewa vizuri?
Pesa inaisha.
Pesa inaisha.
Ehe.
Sasa nikasema hii hapa hii ni nini? Basi tukaondoka. Kwenye 2500 dogo alichukua mfuko wa Rambo wa 500, alafu akachukua na vocha ya buku, ikabaki buku, si ndio? Kwa ilivyobaki buku, dogo akawa amekuja, zile ndizi tukaweka kwenye mfuko wa Rambo. Nyingine kwanza tulikula pale. Tulikula tu za kutosha na bado zikabaki nyingi. Basi tulivyokula pale, sasa wakati dogo ameenda kuchukua mfuko wa Rambo pamoja na vocha, mimi nilikuwa naongea na yule mama pale. Nikamwambia mama, hivi haya maeneo kwa hatuwezi kumpata mganga? Mama akauliza kwani nyinyi mnatoka wapi wanangu? Nikamwambia mama sisi tunatoka, nikabidi sasa nimueleze ukweli. Tunatoka maeneo, yani njia yote safari yote nikamueleza. Akaniambia mnamtafuta mganga kwa sababu gani? Nikabidi tena nimueleze, sikumficha kwa sababu nilikuwa nimechoka. Nikaona kama nikimficha huyu, ikabidi nimueleze ukweli. Sasa yule mama akasema, wanangu, mimi nina mganga wangu ambaye pia waga ananifanyia issue za biashara zangu hizi, ananitibutibu pia, ananitibia wanangu pia, na kwenye issue za biashara zangu hizi pia ni mwangalizi wangu. Akasema sasa hapatikani hapa. Huyo mganga yuko kijiji fulani, ukienda huko kinaitwa Ikizu. Akatutajia Ikizu. Kuna kijiji kinaitwa Ikizu. Sasa kwa sababu mmesema hizo pesa zinaweza zikapatikana huko, mimi unamwamini. Simu yake akawa ameweka kwenye maziwa hapa, akachukua simu yake akaanza kupiga, lakini haikuwa na vocha. Sasa baadaye bahati nzuri dogo alipokuja, mimi nilikuwa nimeweka vocha kwenye simu yangu, ikabidi nimpe. Nikamwandikia tu ile namba huyo mganga wake, akaanza kumpigia. Kwa akampigia pale, wakaongea wakaongea wakaongea, na yule mganga alimwambia anipe simu. Kwa hiyo mama akanipa simu, akaniambia hebu ongea naye. Akaniambia mnaitafuta hiyo hela? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwa mfano mimi nikiipata ni mtanipa shilingi ngapi? Nikamwambia mzee, wewe unataka shilingi ngapi? Yaani mimi nilikuwa nawaachia wao ndo wachague. Mzee akasema bana, mimi hiyo hela kama ikipatikana hapa kwangu mtanipa 300,000. Sasa nilikuwa najiuliza 300,000 kitu gani kama sitaenda kupata milioni 100
Makubaliano ni nyie baada ya kuwa hela amewapa, mmeenda mmepata kule ndo mnampa au anapowapa pale.
tunampa. Yaani kama akiwa nayo tunapeana 300,000. Sasa Sasa mimi sikuwa na shida kwa sababu nilijua kabisa ikishapatikana ni kitendo cha kumpigia tu Gachui. Nampigia simu, namwambia bana ishapatikana, tupe hiyo hela au tutumie hiyo hela, mimi nimpe hiyo mzee tumalizane nichukue kitu. Sikuwa na yani mimi pesa ya kuwapa sikuwa nayo shida. Ya. Basi tulipotoka pale, wakati sasa tuna yule mama sasa ananielekeza pale sasa. Kwa hiyo nikaongea na yule mzee nikamwambia, akasema 300,000. Nikamwambia haina shida. Akasema basi mwambieni tu mama awaelekeze huku mje. Unaona?
Maelezo yake alisema yeye hanayo.
Hakutuambia kama anayo.
Okay.
Alituambia bana njooni niangalie. Anatuambia hebu njoo niangalie kwa sababu pia pesa nyingine zipo za zamani. Njoo maana na pesa nyingi sijaangalia zamani lakini inaweza ikawemo. Basi akatuambia mwambieni tu mama aelekeze njia ya kuja Ikizu. Unaona? Sasa ikabidi dogo alipokuja nikamwambia kwani kutoka hapa na Ikizu dogo hatuwezi kutembea. Dogo akasema brother ni mbali. Tena hapa inabidi turudi Bunda tupande gari za kwenda Ikizu. Akasema kutoka pale Bunda kwenda Ikizu ni jirani. Sasa yule mama aliposikia mazungumzo yetu akatuambia wanangu, mbona mnahangaika? Maana kutoka hapa kwenda Ikizu ni jirani kutoka kwenda Bunda. Hapa Ikizu iko jirani, mnapita tu hapa mnakatizia Butiama, Butiama mnapita tuonyesha njia, mnatokea Ikizu. Sio?
Ni karibu kuliko kupitia Bunda.
Ndio alivyotuambia yeye. Kwa sababu nikamuuliza mama kwa nini, akasema si mbona tunanyonga baiskeli kwenda tu Ikizu hapo kila siku na kurudi. Nikamwambia sasa, nilikuwa nasema kama mwanamke wananyonga baiskeli si ni jirani tu hapo, unaona ni karibu.
Yeah, ni karibu.
Basi yule mama akasema hebu subirini kwanza, kuna ndizi nyingine nikachukue, afu nije niwaelekeze njia. Sasa kipindi mama ameenda kuchukua beseni la ndizi, wakati sisi tumemaliza kula ndizi, kuna sehemu alikuwa anauza chai, tukafika tukaomba maji. Kwa sababu tulikuwa tuna kiu. Kwa tukaomba maji, tukapewa jagi, tukaanza kunywa, tulikuwa tumekula ndizi, tumeshiba kweli. Yule maza akaja sasa akatuonyesha njia, akatuambia unaona hii njia ya vumbi, hii njia inaenda moja kwa moja mpaka Butiama, kijiji cha Butiama. Mkifika pale kijiji cha Butiama mtauliza njia ya kwenda, watu watuelekezeni njia ya kwenda Ikizu, watu wataonyesheni tu wanangu, msiwe na wasiwasi. Nikamwambia basi mama, haina shida. Tukaanza kutembea sasa mida saa 3 hiyo asubuhi kuitafuta sasa Ikizu hiyo Butiama moja. Safari ikaanza mzee. Moja kwa moja tukala vumbi, vumbi na sisi na vumbi, njia ya vumbi. Tulitumia kama lisaa 1 na dakika 40 mpaka Butiama. Kwa mguu tunatembea na tumekomaa kishenzi yani. Ndizi nyingine tumeweka kwenye rambo tumeshikilia. Mfukoni imebaki na buku hapo. Basi tulivyoondoka hapo, tulipofika sasa Butiama tukakutana na jamaa mmoja, tukamuuliza, tukamwambia tunaomba utuelekeze. Kwanza tuliuliza watu hapa ndio Butiama, akatuambia kijiji cha Butiama. Sio Mwitongo kule kwa Mwalimu Nyerere, hapana, ni kijiji tu kile kwa ujumla wake Butiama pale.
Okay.
Kwa tulipofika pale Butiama, yule mzee akatuelekeza safari sasa ya kwenda, njia ya kwenda huko nani Ikizu huko. Huko yule mzee Ikizu.
Hapo huyo mzee.
Akatuambia bana, msifate barabara, fateni hii njia hii. Mnaona hii njia, akatuelekeza hii. Ile njia ilikuwa inapita mashambani, kwenye mashamba ya miogo, pandisha milimani na nini. Kwa hiyo akasema fateni hii njia, yani moja kwa moja. Huko mbele mtakuwa mnakutana na watu mnauliza wanaoelekezeni. Kweli tukafuata ile njia, tumetembea kishenzi tu. Kuna mahali fulani tulifika, yule dogo akawa amechoka. Kwa kuna mbuyu. Kwa hiyo tulifika pale dogo akachoka, dogo akasema brother, hebu tule ndizi. Tukaanza kweli kula zile ndizi pale bana.
Mlikuwa mmezibeba
Tulikuwa tumezibeba kwenye rambo, unaona. Tukaanza kula zile ndizi. Tulikula zile ndizi bahati nzuri mpaka zikaisha. Kwa hiyo tukatupa ile rambo pale, tukaachana nayo. Sasa shida ilikuwa ni kwenye maji. Wapi tunapata maji ya kunywa?
ya kunywa.
Tukaanza sasa kutembea, nikamwambia dogo tutembee. Tukatembea, tukatembea kwa tulivyotembea kwa muda mrefu kidogo, kwa mbele tukakutana kama kuna mziki inapigwa, ile miziki ya Kiruga ya vijijini ile. Na ile sehemu inaonekana kuwa kuna harusi, kwa sababu tulikuta makanga, yani kanga zimefungwa, zinaning'inizwa kwenye miti, zinapepea kama bendera. Alafu sauti kuna vile vipaza sauti vimefungwa kwenye miti ya juu.
Vispika fulani.
Vispika fulani vile vya vipaza sauti, sio waga wanahitaji zile nani. Ambapo kwa nyuma zilikuwa kama kuna lisumaku. Zinapiga mziki, yani mziki fulani wa kelele, mziki wa Kiruga vijijini huko. Basi tuliofika pale palikuwa pamechangamka changamka kwenye hizo nyumba hapo. Dogo akaniambia brother, hebu tutafute mji hapa tuombe maji. Kweli kuna mji mmoja, kuna mama mmoja tulifika pale tukamuomba maji ya kunywa. Kweli yule mama akatuambia nyinyi ni wageni hapa, tukamwambia ndio mama. Akasema basi haina shida, mnaonekana tu, maana wageni tunawatambuaga. Kweli yule mama akatupa jagi, tukunywa maji pale tukalizika, tukamuuliza na njia kwenda kuelekea Ikizu, akatuonyesha ni hiyo hiyo. Sema fuateni hii.
Tukatoka pale brother, tukaanza kutembea sasa. Tumetembea imefika mpaka mida ya saa 10 kuelekea saa 11. Tukafika kwenye kijiji fulani, tukafikiria pale sasa ndio Ikizu.
Eh.
Kumbe ilikuwa sio Ikizu, kuna kijiji fulani kilikuwa kinaitwa Nyamuswa.
Nyamuswa.
Nyamuswa. Sasa baadaye tufika pale nikampigia mzee nikamwambia tumefika. Mzee akaniambia umefika wapi? Nikamwambia kuna sehemu moja, akaniambia hebu nielekeze mlipofika. Kwa sasa mazingira alivyomuelekeza akasema sio hapo. Hapo ni sehemu panaitwa Nyamuswa. Tembeeni tena kama mbele mnakuja kuna njia alituelekeza. Mtu yani nikamuuliza ni umbali gani, akasema hapo mtatumia kama nusu saa.
Ah, nusu saa.
I say kwanza ilikuwa nusu saa, palikuwa parefu kishenzi. Unaona? Sema kwa sababu wao walishazoea kule, unaona?
Naona ni karibu.
Kwao ni karibu. Tulitembea na dogo, afu dogo akawa amechoka ni mpaka inafikia sehemu anakaa ni.
Amechoka sana.
Amechoka ni. Basi tulifika, kwa hiyo tukafika hayo maeneo ya hapo sasa Ikizu. Tulisimama kwa kuna mnara mmoja wa simu pale. Tukampigia mzee tukamwambia mzee tumefika hapa. Umefikaje? Akasema tuelekeze, tukasema kuna mnara, akasema basi nisubirieni hapo mnarani nakuja. Kweli yule mzee kweli akawa amefika pale mnarani akatuchukua tukaenda mpaka kwake. Hiyo sasa mida ya saa 12 jioni hiyo.
Jioni.
Unaona? Tumefika pale kwake huyo mzee kweli. Sasa cha ajabu tuliofika pale kwake, mzee sasa akaanza kuniambia, unajua bana, mimi sikutaka kukuambia mwanangu kwa sababu niliona kama ningewakatisha tamaa. Hii pesa mimi kiukweli nimetafuta na haipo.
Eh.
Unaona? Hii pesa nimetafuta na haipo. Unaona? Kiukweli nitaka kulia yani. Nitaka kulia nikasema sasa hii ni nini? Nikamwambia sasa mzee tunafanyaje? Akaniambia sasa sikilizeni. Mimi sanduku langu lilikuwa na hela nyingi sana na hiyo pesa ilikuwemo, nakumbuka kabisa. Yule mzee akatuhakikishia kabisa ilikuwemo. Si ya mwaka 93? Nikamwambia hii ilikuwemo. Lakini kuna mdogo wangu alikuja hapa, kuna mapesa pesa mengi alichukua. Nikamwambia sasa mdogo wako yuko wapi mzee sasa hivi? Akasema mdogo wangu yuko Ukerewe. Unaona? Nikamwambia sasa mzee wangu Ukerewe tutafika kweli, tutafika lini huko mzee wangu? Akasema sasa sikilizeni. Una simu una salio hapo? Nikamwambia mzee mimi simu yangu ina salio na una madakika ya kutosha. Nikamuuliza anatumia mtandao gani? Bahati nzuri alikuwa anatumia mtandao huo ambao mimi nilikuwa natumia. Basi mzee akachukua akamvutia waya huyo mdogo wake. Kweli mdogo wake yule kupigiwa simu pale, yule mzee akasema hebu ongea nao. Yule mdogo wake nikachukua simu nikaanza kuongea naye. Naye ana issue za kiganga hizo sana. Huko Ukerewe alikuwa ameenda kuagua. Kwake sio hapo, kwake ni Bunda.
Bunda.
Ehe.
Huyo ameenda kikazi huko.
Alikuwa ameenda kikazi huko. Sasa baada ya kuongea naye yule jamaa akatuambia ipo.
Akasema ipo.
Ipo, akatuhakikishia kabisa ipo. Unaona, akatuambia nyinyi mnanipa shilingi ngapi? Nikamwambia tulikuwa tumekubaliana na mzee 300,000, akasema haina shida. Sasa nendeni Bunda. Mtakapofika Bunda, nyuma ya chuo cha ualimu kuna mji wangu pale. Mimi nitampigia mke wangu simu. Na simu nawapa namba mke wangu, mkifika Bunda mtampigia nyinyi. Mkimshampigia pale mtafika muione. Hakikisheni kabla ya kuchukua hiyo pesa mumpe hiyo hela ya 300,000.
Na okay.
Vinginevyo mkichukua pasipo kumpa hiyo hela tusije tukalaumiana. Jamaa tuambie hivyo yani. Unaona? Kwa sababu alikuwa ni mganga, kwa labda alijua tukichukua anaweza akatufanya hivi na hivi. Unaona? Kweli sasa tulivyokuwa tumeelewana pale, mimi moyo sasa angalau sasa matumaini yakafufuka yani.
Yakaanza kurudi.
Yakaanza upya. Yani nilikuwa sina hela lakini sasa nikajiona nina hela yani. Kumbe mfukoni sina kitu. Sasa swali lilikuja ni tunalala wapi, tunakula nini na tunarudi vipi?
Na mnarudi vipi?
Sasa yule mzee baada ya kuwa tumeongea naye yule mganga hapo, na yeye ni kweli alikuwa ni mganga kwa sababu nikuta na vijumba vingi vya nyasi afu watu walikuwa hivi. Tulipomalizana naye naye hakuonyesha ushirikiano wa kutuambia hata laleni. Unaona? Unajua tulikuwa tumezoea ile kwamba mnafika sehemu labda wanahurumia lale. Sasa yeye hakuwa nayo. Tulipomaliza kuongea naye tu akasema basi sawa, nendeni.
Akamwambia nendeni.
Nikaambia dogo na siku, unajua mimi siku zote shida ilikuwa mimi kula ilikuwa sio shida. Shida mimi ilikuwa ni kulala.
Kulala.
Mpaka siku zote kwa dogo tunalala wapi? Dogo akaniambia brother, twende huko kwa center tutajua. Yaani dogo alikuwa na moyo sana yule, namshukuru sana. Nikamwambia brother, twende tutajua huko huko. Basi tukatembea sasa kutoka kwa huyo mzee, maana ilikuwa mbali kidogo na hiyo center ya Ikizu. Tukarudi sasa Ikizu. Usiku sasa hiyo mida ya saa 1 kuelekea saa 2. Kaambia dogo tutatembea mpaka Bunda, rafiki uone njia una ya Bunda unaijua. Dogo akasema bana, huku Ikizu mimi nishawahi kuja muda mrefu sana, tulikujaga Tulikujaga na trekta moja kuchukua tofali za kuchoma. Tena kuna tanuru mahali fulani huko, tena sio huko, kuna mbali huko. Sasa hata njia sikumbuki.
Aha.
Nikamwambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia dogo, tutajua cha kufanya, si ni wanaume, si tumekuja kutafuta. Dogo akasema sawa brother. Na bahati nzuri dogo naye alikuwa kati tamaa. Sasa kwa sababu mfukoni nilikuwa na buku, nikamwambia dogo tutafute sehemu wanapouza uji tunywe usiku hiyo, sehemu ya uji, kagenge ka uji. Bahati nzuri tukafika sehemu tukamkuta dada mmoja anauza uji. Kulikuwa uji na karanga. Sasa nikamwambia dogo tutatumia jero jero. Wewe utatumia jero na mimi nitatumia jero. Tule yani tuhakikishe inatushibisha hiyo jero jero. Unaona?
Mhm.
Basi tulifika pale dada nikamuuliza uji shilingi ngapi? Akasema shilingi 100 kikombe kimoja.
Kikombe kimoja.
Karanga naye akasema 100. Bonge ya mzigo, unaona? Sio kama wewe wanafunga mjini vikaranga vidogo. Ile ilikuwa ni bonge ya mzigo, karanga za kutosha na kikombe kikubwa cha uji. Shilingi 100. Nikamwambia basi dogo tukae. Tukakaa pale mwanangu, tukaanza kunywa uji. Tulivyoanza kunywa uji pale, imefika mida kama ya saa 2 hivi, vijana pia wakaanza kuja sasa pale. Vijana na nini, unajua wale vijana wa mtaani vijijini pale na nini, wanakuja kunywa uji pale. Sasa walipofika pale wanakunywa uji, wamezoeana, walikuwa wanaonekana wamezoeana na yule dada pale. Wanapiga pale story, wanataniana na nini. Sasa mimi nia yangu ilikuwa ni kwamba niongee na yule dada, ikibidi sasa nimrushie vocals kule ule. Unaona? Yaani nimtongoze muda huo huo, usiku huo akikubali atupeleke kwake yani.
Mkalale.
Tukalale, yani ndo akili yangu kichwani sasa nilikuwa nayo. Sasa baadaye nilikuwa nashindwa kwa sababu yale vijana pale, nilikuwa naona wanafahamiana afu walikuwa wengi, wanapiga story.
Wengi.
Sasa kadi wale vijana walivyokuwa wengine wanakunywa uji wanaondoka, muda nao unaenda. Yafika kama mida ya saa 3, bahati nzuri vijana wakawa wamepungua, wameisha kabisa. Kwa hiyo tukabaki mimi na dogo. Baadaye nikamuita yule dada, unaona. Nikamuuliza, inaonekana wewe ni mchangamfu sana, inaonekana vijana wakuzoea sana hapa.
Ukaanza maneno.
Nikaanza maneno sasa. Dada akasema, hey, tumezoeana nao, si unajua vijana wenzangu tunafahamiana tu, wengine tumesoma nao na nini. Nikamwambia unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Mkami. Yule dada akaniambia, sasa mimi naitwa Mkami. Akasema Mkami, Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia dada Mkami, nikamwambia dada Mkami unaonekana mcheshi sana yani. Sasa ilipofika mida kadi unavyoelekea, ikabidi sasa nimwambie ukweli na nikamdanganya, yani nimwambie ukweli maneno mengine mengine nikamdanganya. Nikamwambia dada Mkami bana, sisi tunatoka Musoma. Tulitoka Musoma, kuna jamaa tulikubaliana naye kazi, tulifanya naye kazi Musoma. Sasa kuna hela kwa ametuambia tuje tuchukue hapa. Sasa tulipofika hapa bahati mbaya tunampigia simu kafunga simu zake hapatikani. Alafu sasa sisi hapa sio wenyeji, ni wageni. Sasa shida yetu sisi ni sehemu tu ya kulala. Wewe tuangalizie tu sehemu ya kulala usiku, alafu asubuhi tutaangalia pa kwenda. Akasema kweli nyie ni wageni eh. Sasa tunafanyaje jamani? Kwa sababu tungeenda nyumbani, lakini sasa nyumbani kuna chumba na sebule. Si unajua tena vyumba vya bushi. Unaweza kukuta sebule kuna majembe, kuna nini, kila kitu.
Kila kitu.
Sasa ananiambia mimi nalala na mama chumbani, alafu pia na mtoto mwingine mdogo. Alafu sasa hatuna tena godoro. Sasa jamani nitaweka wapi? Sasa nikaanza kusikia hiyo, mbona sasa ni hatari. Sasa yule bahati nzuri akasema kwamba hebu subirini, kuna kijana anakuja, akija kunywa uji hapa mimi nitajaribu kuongea naye, anaweza akawasaidia, unaona. Basi tumekaa pale, ilipofika mida ya saa 4 akaja jamaa mmoja kunywa uji pale. Akaja pale na uji, kweli yule dada Mkami akachukua kikombe. Yule jamaa anaonekana alikuwa special. Sasa baadaye nijiongeza nikajua jamaa labda ni mtu wake. Si mahusiano naye, si unaona tu zile nani.
Mahusiano naye.
Basi kweli yeye alikuwa na chupa yake special ya uji imetengwa na karanga zake special.
Okay.
Kwa hivyo fika tu yule dada akampakulia uji, akamwekea na karanga, jamaa akaanza kula. Jamaa nikasikia anamuuliza mtoto anaendeleaje, unaona. Kwa pale pale nikajua tu jamaa anaonekana ni nani wake.
Ni nani?
Mtoto anaendeleaje? Nikasikia anamwambia yuko vizuri tu, sijui alikuwa anaoma jana. Yaani maishu tu za mtoto na nini za kifamilia yani, unaona.
Za kifamilia.
Basi jamaa alipomaliza kunywa uji sasa mida ya saa 4 hiyo inaelekea saa 5. Watu wengine pia wanakuja kunywa uji, wengine wanamaliza wanaondoka. Mimi nikamwambia dogo, yani hapa tunywe uji kama vile hatutaki kwa sababu hatuna pa kwenda. Yaani tunywe uji kama wagonjwa yani. Yaani uji utaratibu, yani kikombe kimoja cha uji kinatumia muda kishenzi kuisha.
Taratibu.
Unaona? But sasa yule jamaa alisimama akawa anaondoka. Sasa alivyoondoka nikasikia dada anaongea naye kwa lugha yake, walikuwa wanaijua wao. Baadaye alivyo kama hapa na pale, jamaa ikabidi tena arudi. Yule dada nikasikia anamwambia yule dada alimuelezea ile situation niliyomuelezea mimi kwa lugha ya kwao.
Sasa baadaye jamaa alivyorudi akaanza sasa hakuwa na issue nyingine, alituuliza tu vipi wanangu, mmeshakula? Ndio ilikuwa swali lake. Nikamwambia brother, tushapiga hapa uje tuko fresh. Akamwambia twendeni. Jamaa aliongea maneno mawili tu, mmeshakula, twendeni. Basi tukaanza safari sasa ya kututoa pale. Jamaa sasa anatupeleka huko. Kweli tukatembea mpaka geto kwa jamaa. Tufika geto kwa jamaa pale, njiani sasa tuna kupiga piga story na nini, tunaulizana majina. Mimi nikamwambia jina langu na dogo naye akamtamkia jina lake pale, yeye akatuambia anaitwa Mashauri. Unaona? Basi tufika pale kwa jamaa yetu Mashauri usiku huo, nikamwambia brother, kama una sabuni hebu tusaidie. Kwa sababu nje hapa kwa kuna kisima, tukateka maji. Nikamwambia tufue hizi nguo. Zile nguo zilikuwa zinanuka jasho brother. Kutembea na nini unajua tena. Basi mimi na dogo tukaanza kufua usiku. Na nilikuwa nimevaa jinsi, dogo naye amevaa suruali na nini. Kwa mimi nikafua shati, nikafua nilikuwa nimevaa na singlet, nikafua pamoja na jinsi. Ikauke sikauke mimi sijui. Usiku huo nikahakikisha nazikunguta kishenzi, yani nilizikunguta kwa kutosha yani, ili ziwahi kukauka yani, na zikalala nje.
Ili ziwahi kukauka.
Kwa hivyo usiku sasa baada ya kuwa tumemaliza kuoga tukaingia geto kwa jamaa. Alikuwa ni jamaa mmoja, kwanza ni mstaarabu. Afu pili alikuwa ni mtu wa watu, yani hakuwa na maneno. Afu unajua ukishakuwa zile za kijijini kijijini kwamba geto lake alikuwa amelipamba, afu ukutani kuna magazeti, mapicha yale magazeti amebandika, ni mapicha ya wachezaji, mapicha anayoyapenda yeye. Geto zima limejaa gazeti. Ilikuwa ni nyumba ya tope, nyumba ya nyasi. Kwa hiyo ni maisha fulani kwa unaona kabisa ni kijana mwenzetu amepiga hatua, japo alikuwa anaishi kwenye nyumba ya nyasi, lakini kuna hatua za kimaisha kapiga.
Kwa kijijini.
Kwa kijijini, unaona. Basi kwa siku hiyo mimi nikamwambia yeye atalala na dogo pale kwenye kitanda chake. Godoro lake alikuwa kubwa sana, ilikuwa ni dogo tu. Yeah. Nikamwambia atalala pale, mimi nitalala chini. Nje kwa kuna jamvi. Akaniletea jamvi, unaona. Kwa hiyo nikatandika mle geto kwake. Kweli tukapiga pale, akaniletea pale na shuka. Usingizi tukauchapa usingizi. Japo ulikuwa usingizi haukupatikana sana, lakini tulilala. Unajua ukishapata mtu ukaweka ubavu ya kujiegesha na nini, unamshukuru sana.
Sehemu tu ya kujiegesha. Ukajificha.
Yeah, unaona. Basi tumelala pale asubuhi, palipokucha asubuhi na mapema, jamaa ndo aliwahi kuamka.
Mshikaji.
Mshikaji, sisi bado tumelala. Kaambia dogo, hebu tuamke. Bahati nzuri jua lilikuwa limechomoka chomoka hivi saa 1 hiyo. Nguo zilikuwa shati ilikuwa kama limekauka hivi na upepo, ila suruali jinsi tunajua tena. Ikabidi nivae hivyo hivyo kwa mna namna. Yaani ni bora kuzifua na nikavaa mbichi kuliko vile jasho lilivyokuwa nanuka jasho kama beberu mwanangu yani. Unaona? Sasa asubuhi hiyo jamaa akatuambia mimi, kwa sababu hiyo siku kipindi tunafua sasa, wakati tunapiga naye story, tulimwambia jamaa, tuliuliza kwani nyinyi mnaenda wapi asubuhi? Nikamwambia jamaa, sisi tunaenda Bunda. Bahati nzuri jamaa akawa ametuambia, yeye jamaa alituambia ni mfanyabiashara wa mbuzi. Ni, yani anarangua mbuzi vijijini, ni kama wakala. Akisharangua mbuzi yani ni kama sio wakala, wanaitwa madalali. Akisharangua mbuzi vijijini kule, anawaleta pale center sasa hiyo Nyamuswa, anaweka kuna eneo lilikuwa linawekwa pale, afu yeye analipwa chake. Sasa jamaa akawa anatuambia kwamba kuna magari yanakuja kuchukua pale mbuzi yanaelekea Tabora, yanapita Bunda kwenda Mwanza. Kwa hiyo mimi nitaombeeni lift pale, watawabeba. Mwanangu, yani nikaona kama muujiza usiku huo. Yani nikaona kama vile Mungu ndo alituongoza mpaka kwa jamaa. Basi asubuhi tulipofika akatuambia hebu twendeni kwanza kule kwa akatuambia twendeni kwanza kule kwa demu wangu, muandaliwe hata uji na nini mnywe afu tuondoke. Kweli tulipofika pale jamaa akamwambia mkami, tulipikiwa uji na muogo. Unaona, asubuhi tukapiga zetu uji na muogo pale wa kuchemsha. Tulipomaliza safari sasa ya kuanza kuelekea Nyamuswa ikaanza. Tukapiga tu mwendo vizuri kwa sababu ilikuwa asubuhi, ndio tunatembea jua, tunatembea sasa kuelekea Nyamuswa.
Panda kuna hayo magari. Ah, mguu.
Kuelekea sasa huko ambapo yeye alikuwa anafanya biashara ya mbuzi, yeye tupande magari kuelekea Bunda.
Ya mbuzi. Okay, sawa.
Kwa muda wote tunatembea kwa sababu jua pia ilikuwa linachomoza, angalau nguo pia zinafanya nini?
Zinakauka.
Zinakauka, unaona. Basi tumetembea mpaka tulipofika pale Nyamuswa kwenye eneo ambalo alikuwa anaweka mbuzi, akatuambia tusubiri hapa, gari inakuja muda si mrefu. Tumekaa pale kweli kuna fuso ikaja pale. Wakawa wanapakia mbuzi. Kwa hiyo na sisi kabidi sasa tuchukue wale mbuzi tukawa tunamsaidia kupakia. Unaona? Kwa hiyo tukapakia wale mbuzi, tukapakia wale na dereva akamwambia sasa hebu aache ndugu zangu Bunda hawa. Dereva akawa na yana akasema haina shida, waambie wapande huko juu. Unaona? Kwa hiyo tukapanda nyuma ya gari la mbuzi, alafu tukakuta vijana wawili. Alafu na sisi tukawa wawili, tukawa wanne.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nilikuwa nimechukua namba za jamaa za mashauri sasa. Nikamwambia mwanangu nipe namba yako. Si unajua tena ukikutana na vijana kama wale na nini, mtu mkarimu. Kwa hiyo ikabidi nichukue namba yake. Kweli nikachukua namba yake pale na akachukua namba yangu, tukawa tumeseviana. Nilikuwa sasa ndo safari ya kuanza Bunda Ikaanza sasa kutoka hapo Nyamswa kuelekea Bunda, unaona. Sasa kuna jamaa mle kwenye gari, nikamuuliza mwanangu, kwani kutoka hapa mpaka Bunda inachukua muda gani?
Ukamuuliza.
Nikamuuliza. Akasema hapa ichukue muda kwa sababu pia kuna vijiji kama viwili tutachukua mbuzi wengine. Alafu ndo safari ya Bunda kwa sababu tunaelekea Mwanza, Mwanza Tabora. Basi sasa dogo akaniambia kwa sababu jamaa alituambia tukifika chuoni, sasa akaniambia tukifika Bunda, we mimi nitawaambia tushushe sehemu moja shule ya sekondari ya Bunda. Kwa sababu kutoka hapo shule ya sekondari ya Bunda kutembea mpaka chuo cha walimu si mbali. Kwa sababu dogo alikuwa anajua mitaa. Basi kweli tulipofika Bunda, jamaa ikabidi watuache shule ya sekondari Bunda. Kwa tuliposhuka pale sasa tukaanza kutembea kuelekea kule kwa yule mke wa jamaa alituambia hiyo hela ipo.
Ah, okay.
Ehe. Kwa tukaanza kutembea mwanangu kuelekea chuo kwa sababu jamaa alituambia yeye anaishi nyuma ya chuo cha ualimu. Kwa hiyo dogo anaelewa ile mitaa.
Naijua.
Yeye anaijua. Kwa hiyo tulipofika pale tukampigia simu yule mke wake. Mke wake akamuelekeza dogo njoo sehemu fulani. Kwa hiyo kweli dogo tukafika ile sehemu, sio alikuwa wanaponda ponda mawe na nini. Kwa tulipofika pale kweli yule dada akaja kutupokea pale, mke wa yule jamaa sasa. Tufika pale bana, tukawasiliana sasa na mume wake wa Ukerewe. Yule jamaa ambaye yuko Ukerewe sasa. Mmefika tukaambia basi mwambieni mke wangu hapa waonyesheni, akishaonyesheni akisha mnampa hiyo hela yani. Yaani msichukue hiyo sarafu pasipo kumpa hiyo hela. Yaani mkichukua hela bana pasipo mkichukua sarafu bila kumpa hiyo hela tulikubaliana. Ndugu zangu sije tukalaumiana. Jamaa anatuambia hivyo. Na mimi kwa sababu sasa nilikuwa nishajua ni mganga, sikutaka mambo. Kweli tulisubiri pale bana, yule dada yule mkeo aliingia ndani. Alipoingia ndani alitoka na sarafu tatu. 100 100 sasa hizo. Kweli alipoangalia ya kwanza ya pili, aliangalia ya kwanza ya pili, akaangalia mwaka akakuta ni yote 93. Na kweli
Ni vile vile Kanene.
vile vile akasema hii hapa. Nikamwambia naweza kuiona, akasema njoo ione. Nikafika mwanangu nikashika nikahakikisha kwamba kweli nika mwaka huo ilikuwa mwaka 93 mwanangu nitakuchanganyikiwa yani. Yaani akili yangu sasa hapo nimeshauvua umaskini, nimevaa joho la kitajiri yani.